Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
La. Alhamdulillah alladhi waliyyi alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ba'atha rusulan mubashirin wa mundhirin alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatan ba'da ar-rusul. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khataman nabiyyin arsalahu Allahu lin-nasi kafatan bashiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum awwalan wa nafsi bitaqwallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala aidan fi surati Luqman, ya bunayya aqimi as-salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Sadaqa Allahu al-azim. Fa ya ibadallah, enyi waja Allah, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, alkadhalika pia na kumtakia rehma Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Mwanzo kabisa baada ya himdi, ninawahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana muktasar sana, tujiepushe na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza katika yale maovu, tukatazike ukweli ukatazika, ili tuweze kuingia katika maana halisi ya uchamungu. Pia tuamrishike katika yale mema anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kuingia katika ile hali ya uchamungu kisawasawa. Ndugu zangu, kama ilivyotangulia katika darasa kabla ya hutuba, kuna mambo ambayo yamezungumzwa mengi sana ambayo ni kuhusiana jambo la kuhimizana katika amani, kwani bila amani si mwanadamu tu, hata wanyama pia watakuwa hawana utulivu katika nchi. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kutuweka katika nchi ambayo ina neema nyingi sana, neema ambazo kama zilivyotajwa katika aya kwamba wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Na neema hizi hizi anasema thumma la tusalunna yawmaidhin anin na'im, tumezitumiaje neema hizi? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema katika nchi na hii neema imezidi kuonekana na kuneemeka na kuwa makini zaidi kwa sababu ya amani. Allah alivyosema wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowapeni enyi wanadamu, hata sisi wa Tanzania tumo humo katika neema tulizopewa. Angalia duniani watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja Tanzania kuangalia vitu ambavyo kule kwao havipo. Hiyo neema si neema? Hiyo neema. Sasa neema hizi tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kuulizwa rasilimali neema tulizokuwa nazo, ardhi ambayo ina baraka, bado tunalima, mvua zinanyesha kwa salama na amani, tunapata chakula. Hii neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, neema hii tutakwenda kuulizwa tumeienzi vipi neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala? Neema ya vyakula, neema ya rasilimali, madini, mito, nini, wanyama, kila aina ya vitu. Sasa Allah aliposema wa in ta'udu ni'matallah la tuhsuha, ikiwa mtakaa wanadamu mkazihesabu neema za Allah alizowapeni duniani, hamwezi mkazidhibiti mkajua kwamba ni ngapi. Sasa hizo hizo nyingi hizo, thumma la tusalunna yauma idhin anin na'im, Utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu. Ndugu zangu Waislamu, aya niliyotanguliza bila shaka shekhe wetu imamu wetu ameitaja katika darsa kabla ya hutuba. Hii aya ambayo iko ndani ya Sura Ibrahim aya ya 35, Allah aliposema kwamba bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala Ibrahim, kumbukeni aliposema Nabii Allah Ibrahim kumuomba Mola wake alisemaje? Rabbi ja'al hadha albalad amina, e Muumba wangu, ya Rabbi, ninakuomba jalia mji huu wa Maka uwe na amani. Lengo la kuomba amani Nabii Allah Ibrahim ni kutaka utulivu ili amwabudu muumba wake kisawasawa. Unapokuwa na amani ndio ibada itakuwa sawasawa. Angalia wewe tu ndani wako katika ndoa yako, alafu mkeo akuvuruge kidogo, amani ikosekane angalau dakika 30 ama lisaa zima tu, hesabu zote za kazi yako kichwani zinavurugika, mipango yote ya kesho, sababu amani kwa nini imeshayumba. Lazima tuliangalie. Nabii Allah Ibrahim anamwambia Allah, jalia mji huu wa Maka, jalia kuwe na amani, jalia amani ya kudumu, sio amani tu ya muda, ya kudumu. Lengo ili aweze kupata utulivu, amwabudu Allah kisawasawa, aweze kufanya ibada kwa utulivu. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia katika aya nyingine katika hotuba yetu ya kwanza, ningewaomba hebu tukae kwa nidhamu ya kiibada na kwa nidhamu aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe kama tuko ndani ya kile kitu pendwa katika nyakati kama hizi. Tukae katika safu kiuzuri, tuangalie kumwangalia khatibu, tuangalie ile makama ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwa ni mimbari. Rasulullah alikuwa akihutubia maswahaba wote wamuelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mimbar. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufuate suna ile ya kiibada aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wakae nyuma, watu wazima wakae mbele, tujaze safu kwa mpangilio. Tusiwe kama tuko kule mahala fulani ambapo ni mahala pendwa kwa nyakati kama hizi ambazo kila mmoja anajua dunia sasa kuna nini, na kitu hicho mpaka pia kinasababisha pia kuacha ibada. Kwa ndugu zangu Waislamu, kitu cha kwanza duniani, amani ikipatikana, hata zile ibada zetu zitakuwa na utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala tutamwabudu kwa usawasawa. Cha kwanza, Ibrahim alifika Maka aliomba amani, utulivu, na hakuishia hapo. Akasema Nabii Allah Ibrahim kwamba wajnubni wa baniya, na uniepushe mimi na kizazi changu katika huo utulivu, na katika huu mji wa Maka unipe utulivu, alafu uniepushe mimi na kizazi changu anabudu al-asnam, kuyaabudia masanamu, kwa sababu katika kuabudu masanamu ni kumshirikisha Allah, na Allah anapokosewa pia ni chanzo cha kukosekana amani. Itakapokuwa ibada haifanyiki na amani pia inakosekana. Ibrahim anaomba kwake yeye na kizazi chake, bimaana mke wake na watoto wake atakaofuata na atakaofuata na atakaofuata katika ulimwengu. Nikirudi katika aya pili ambayo ndazo Luqman, Mzee Luqman ambaye alikuwa akiishi katika maadili ya kutengeneza amani vile vile, anamjenga mtoto wake katika masala ya imani. Imani na yenyewe inajenga amani, imani inajenga amani, imani inaleta amani. Angalia vishabihiana katika maneno, imani, amani, chana kidogo sana. Sasa imani itakapojengeka katika nafsi ya mwanadamu, basi amani na yenyewe itapatikana. Mzee Luqman alimwambiaje mwanawe katika maadili ili amani ipatikane? Anamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, aqimi sala, dumu katika kutekeleza ibada ya swala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ukiachilia kuswali, utakapokuwa tekeleza, umedumu, umesimama katika swala, Umetekeleza amri ya Allah kusali. Lingine, waamuru bil ma'ruf, amrisha mema. Utakapoeneza mema wewe, basi utulivu na amani utapatikana. Kama mema hayapo, basi amani itakuwa hakuna, kwa sababu unapokaa na mwenzako ukamuona anaenda ndivyo sivyo, ukamwamrisha kwamba acha hili, fanya hili zuri, basi amani itapatikana. Lakini ukimwacha akiendelea na kumwasi Allah, amani itakosekana. Haya ni maadili mojawapo ambayo yanaitengeneza pia amani ya mahala popote ambapo wanaishi wanadamu na viumbe. Kwa hiyo ibada ikiwepo, amani itapatikana, na amani ikiwepo, basi na ibada pia itapatikana kwa utulivu zaidi. Waamuru bil ma'ruf, Luqman ambaye mwanawe kushatekeleza ibada, pia kuna ibada nyingine ya kuamrisha mema, wanha anil munkar, na sio kuamrisha mema tu, siishie hapo. Wanha anil munkar, na ukataze mambo machafu, mambo mabaya, mambo ya kifedhuli, kataza. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema nyingi, alafu tunakuwa na tabia ya kuamrishana maovu. Huu sio Uislamu. Ijapokuwa Waislamu wakikazania jambo hili la amani, wanapewa majina tofauti tofauti, majina ya ajabu ajabu, wanafananishwa na ule mdudu wa zamani ambao vijana wengine sasa hivi pia hawamjui mdudu yule, chawa, ambapo ametokomezwa, hayupo mdudu yule. Sasa tuwe makini ndugu zangu Waislamu, wazee kwa vijana. Wazee tuanze kuwafundisha watoto zetu katika majumba yetu, kuwafundisha namna gani Muislamu aishi ili ipatikane amani, namna gani kijana wa Kiislamu ajikurubishe vipi mbele Allah ili iweze kupatikana amani. Kwa hiyo miongoni mwa njia za kuipata amani pia ni kudumu katika ibada, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kuweza kupatikana amani mahala popote. Na kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu ndani yake pia ina mitihani. Ndio maana tuliona hapa muda mchache uliopita kwamba mashehe walisimama kweli kweli kusimamia, kuhimiza vijana wa Kiislamu wasijiingize katika baadhi ya makundi yenye viashiria vya kuvuruga amani. Walipambana kweli kweli. Hii waliingia katika waamuru bil ma'ruf, kuamrisha mema, wanha anil munkar, na kukataza mambo machafu. Sasa kazi hii kuna nini ndani yake? Ndani yake mzee Luqman alimwambia mwanawe, hii kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu ndani yake na mitihani. Utakapokuwa umesimama katika jambo hilo, kuna mitihani, na mitihani itakapokufika, mzee Luqman anamwambia mwanawe, wasbir ala ma asaba, kuwa mvumilivu, vumilia kwa yale yatakayokupata katika kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu, ili upate amani Allah. Yatakupata ya kukupata. Jibu inapatikana. Wengi walipewa majina, walikashifiwa, walidharauliwa, wakawekwa mlengo fulani kwamba hawa ni akina fulani, kwa sababu ya ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa mzee Luqman anamwambia mwanae, baada ya kuwa ushajivisha wewe kazi ya kukataza maovu na kuamrisha mema, ndani yake yatakupata ya kukupata. Ikishafika hatua hiyo, na kuhusia mwanangu, wasbir ala ma asaba, vumilia, kuwa mvumilivu kwa yale atakayokupata juu ya kazi hiyo. Inna dhalika min azmi umur, kwani kuamrisha mema na kukataza machafu, kukataza mabaya, ndiyo jambo linatakiwa kuazimiwa, hususa kwa vijana wa Kiislamu wawe mfano katika masala ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndugu zangu, masala haya hayakuishia kwa watu hawa tu waliotangulia manabii hawa.
Hata kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye aliamrisha amani na yeye kwa namna yake, kwa kufuata nyayo zile zile za manabii wenzake, kwa sababu na yeye ameletwa kufuata mwenendo ule ule wa mitume. Kwa kuwa yeye ni nabii wa mwisho, basi akazie zaidi kuzidi hata yale aliyopita kwa mitume wenzake. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi iliyosimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, qal, Abdullah ibn Umar radhi za Allah zimwendee yeye na mzazi wake, asema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hapa tunapata funzo moja kwa moja kwamba Muislamu sio mtu wa kuvunja amani. Muislamu sio mtu wa chanzo cha kuvuruga amani. Kwa hadithi hii tusikilizane vizuri. Man, tunasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli kweli ni yule ambaye wamepata amani Waislamu wenzake kupitia kinywa chake na mkono wake. Kuna maana gani? Kwamba tumia kinywa chako, tumia ulimi wako kwa kuwaenezea watu amani, kuanzia kwa Waislamu wenzako mpaka kwa wasiokuwa Waislamu wenzako. Tumia mkono wako, aidha kama ni uandishi wa mambo, habari fulani, tumia mkono wako katika uandishi wako katika mambo ambayo walio katika jamii watapata amani kwa kalamu yako ya uandishi wako. Tumia kinywa chako, ambapo kinywa chako hicho watu watapata amani kupitia kinywa chako hicho katika pale mahala ulipo, na si pale ulipo tu, ikiwezekana hata dunia nzima. Tumia mkono wako, tumia kinywa chako kwa kuhamasisha mambo ambayo faida itadumu milele na milele. Endelea kusema walmuhajir man hajara ma naha Allahu anhu, na mwenye kuhama, mwenye kufanya hijra ni yule ambaye ameyahama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Sasa jiulize, utakuwa ni Muislamu gani utakapokuwa katika vikundi vya kuvuruga amani, katika vikundi vya kufanya maasi, wewe unaunga mkono, wewe unahamasisha, unakuwa mstari wa mbele, wewe utakuwa ni Muislamu gani? Mtume amekufundisha wapi? Mtume amekuamrisha wapi katika hili? Kwa hiyo hii hadithi tuielewe kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye haungi mkono masala ya kuvurugika amani, haungi mkono kuvuruga amani Muislamu kwa kupitia kinywa chake. Haungi mkono Nabii Muhammad kuvuruga amani, Muislamu avuruge amani kutumia mkono wake. Sasa kwa vifaa tulivyo navyo, ndugu zangu Waislamu, wazee kwa vijana, usije ukachukua chombo chako na kusudia simu ya mkononi ukatumia viganja vyako ambavyo viganja hivyo ni neema, vidole hivi Mwenyezi Mungu amekuwekea kwa ajili ya tasbihi na takbir kupitia vidole vyako hivi. Usije ukavitumia kuandika ujumbe ambao katika chombo chako hicho ikawa ndio chanzo cha kuvuruga amani tuliyokuwa nayo, kuichafua neema, kuipoteza neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Na pia kule kuhama sio tu kutoka Mwanza ukaenda zako Iringa, hapana. Kutoka Muleba kwenda Shinyanga, hapana. Hiyo ni hijra, lakini si hijra kama ile iliyotajwa katika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema kwamba wal muhajir, na mwenye kuhama, man hajara mana Allahu anhu, ni yule ambaye ameachana na yale ambayo yanamuudhi Allah, ameachana na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakataza, hayapendi, amepiga vita kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akarejea katika yale ambayo anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hijra kubwa kweli kweli, kujivua katika maasi, kujivua katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia, ukajikita katika mema. Hiyo ni hijra. Muttafaqun alayhi. Wazada Tirmidhi wa Nasa'i fi hadha hadith. Imam Tirmidhi na Imam Nasa'i wanasema wal mu'min, mu'mini wa kweli kweli, mkweli wa imani, man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim, muumini wa kweli kweli ni yule ambaye wamepata amani watu kwa kusalimika damu zao, maana kwamba kutokuuana wanadamu kupitia kinywa chake. Huyo ni muumini wa kweli. Pia wamepata amani watu dimaihi wa amwalihim, zikasalimika damu zao na zikapata amani, zikasalimika mali zao bila kuharibiwa, kufanywaje, kufunikiwa, kufanya hivi. Huyo ni muumini wa kweli kweli, na ndiyo muumini anayeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Walmu'min man amina, tulizozisoma ndani ya hutuba ya kwanza, ili tuweze kuwa na amani yetu katika nchi yetu, mahala popote, saa yoyote, wakati wowote. Leo wewe unaenda katika pale mahala pendwa ambapo sasa ndio wakati wake, saa 8 usiku unarudi nyumbani, nani anakubughudhi? Unataka amani gani? Unataka nini? Unaamka asubuhi 11 kasoro unatembea mita 300, mita 400 kwenda kusali alfajiri msikitini, haubughudhiwi, haulizi tena, hata Mungu akukufukuza hakuna. Unataka amani gani? Unakula, unalala, tena wakati mwingine pia unafanya kuamsha fulani fulani, amka, kumekucha, sababu ya amani. Sasa ikiwa wewe ndio chanzo wanadamu wenzako kukosa amani, uelewe wewe kama ni Muislamu basi Uislamu wako una mashaka, na kama ni imani nyingine, hiyo imani yako hiyo pia lazima itakuwa na mashaka ikiwa uko ndani ya vikundi vya namna vyenye kuvuruga amani aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tufanye juhudi kwa kuyasikiliza yale ambayo yanasoma katika hutuba mbalimbali kuhusiana na amani na mambo mengine ambayo yana manufaa katika jamii. Tunaposema jamii, hakuna cha Muislamu wala sio Muislamu, jamii sote. Kwa tutakapoharibu, haharibikiwi mmoja, tunaharibikiwa wote. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie imani, utujaze imani, na pia utujalie kuweza kuilinda amani iliyotutunukia. Ya Rabbi, tunakuomba utuzindue tuweze kuwa ni waja wako wenye kudumisha ibada ili tuweze kupata amani zaidi. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathira kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irhama liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, fa ibadallah usikum wa nafsi wa al-ukhra bitaqwallah. Fa ibadallah ittaqullah rabbakum wattabi'u sunnata nabiyikum wa'lamu anna taqwallah tujibul huda fi dari na'im wa anna ma'siyatillah tujibu adhab al-alim. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma darat aflak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika al-abidika wal mulak. Allahumma anna Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-zaki wa Ali al-Wafi ar-radi Wa jamaa sahabati rasulillahi ajma'in wa tabtabi lisan yawmiddin. Allahumma fi mu'minat wa muslimin wa muslimat al ahya'i minhum wa amwat. Allahumma islam wa muslimin wa ala bi kalimati haqq wa din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi afika raghibin fa'amina bi ihsanika wa tawallana bi nasrika wa li umurana khiyarana wa tawalla umurana shirarana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jamilna bil afiyati wassalam wa wafiqna bit taqwa wal istiqama wa'idna min mujibati nadama innaka antas samiul du'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima jalila yadhkurkum washkuru lahu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salat inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.